Alafu kila siku kesi wewe tu. Unachoka kwa. Pumbavu. Usitake kesi zako. Toka, toka, toka. Kila siku kesi wewe tu pumbavu. Kesi zenyewe zina maana, mara umeiba, mara umemchungulia mtu, mara umefanyaje? Yaani nimekuchoka, yaani bora tange kama tuna polisi siku yoyote ingepelekwa ndani. Pumbavu wewe. Yaani bora hata wenye kitu wenyewe niache, maana naona hauna maana yoyote kesi zenyewe.
Wetifa, watu wanapitana tu ndugu yangu bila hata kunisalimia.
Samahani mshikaji wangu, maana kuna mtu nilikuwa namfuata huko kanichanganya hatari.
Kwa hiyo mtu aliyekuchanganya mpaka simu zangu hujaziona, sio?
Siwezi kuja magetoni mpaka nimezana na huyu mshenzi, maana alivyonichanganya hadi akili inavurugika.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Oya, nakupa kodi. Ngoja kwanza nikamalizane naye.
Hela hii hapa. Kasema mfikishie kabla jua hajazama. Nimemaliza.
Sasa hajakwambia chochote kuhusu ule mzigo?
Wewe Jaridi wewe. Nakuona mdogo wangu tu. Unavizia vitoto vya darasa saba vilivyomaliza vya form 4 na kuona upo upo tu. Kwema.
Sema da sister nao anazingua bana. Mimi ndo zangu kwenye mitikasi yangu huko mbele. Hapo ninavyokuambia hapa nimetoka kwenye deal fulani kutoka kuifuatilia hapa.
Wewe sina kudai 50,000 yangu. Na ulisema nikuazime 50,000 ukafungie mzigo. Ukishauza biashara zako utaniletea hela yangu. Mbona kimya?
Ah, da sister. Yaani leo ndo kwanza nimepata shilingi 10,000. Nisubirie basi ndani ya siku 5 nitakulipa hiyo 50,000 yako kidogo kidogo.
Haya, 10,000 iko wapi?
Ah, 10,000 ipo. Unafikiri 10,000 hamna? 10,000 si hapa.
Sikia nikwambie. Hii 10,000 nilikuwa nakudai shilingi 50,000. Sasa nimechukua hii 10,000 ibaki shilingi 40,000. Si unanielewa? Na hiyo 40,000 ikifika mpaka kesho hujaniletea, narudi final. Nadai 50,000 yangu yote. Na Yesu umenielewa.
Ah, kwa hiyo ndio umenikumbuka eh? Siku tatu hujashika simu yangu. Na kupigia hupokei, na kutumia SMS hujibu. Eh? Umesahau nini?
Unajua mimi sipendi mwanamke mwenye mdomo sana. Sasa sijakucheki wala kushika simu zako. Ni bora tukakaa tukaombana msamaha tu mpenzi wangu yaishe.
Kwanza nyamaza. Na leo ndio mara ya mwisho na mwanzo kufika kwenye nyumba yetu. Umesikia? Eh? Sitaki tena unipigie simu na unitumie SMS. Umesikia? Na ikiwezekana namba yangu ufute. Tena na uiblock kabisa. Mami siwezi kublock namba yako. Maana nikikaa nikiangalia nakuwa napata nuru. Umeelewa eh?
Ndio shoga gani hiyo ambayo unanidai shilingi 10,000 na Kigoma? Au ndio shoga miji na hii? Eh? Mimi unafiki siwezi. Nimekuja hapa nikupe shilingi 10,000 yako. Tumalizane. Tuvue ushoga.
Oho. Kumbe unalijua hilo. Mimi mwenyewe udugu siutaki. Nipe changu.
Sasa sikiza nikwambie. Hela nakupa na usinizoe, iwe mwanzo na mwisho. Ushoga gani wa kijinga?
Naanzia hapa mjinga mmoja wewe. Mkidaiwa mnajinunisha, urafiki uishe kwa sababu ya pesa. Mtajijua wenye na wazimu wenu. Mimi nadai pesa yangu mchana kweupe, mbuzi anakula majani. Mwandazimu wewe.
Sasa sikiza nikwambie, yani kuanzia leo usinijue na mimi sikujui. Tena koma marufuku na simu yangu usinipigie. Habari ndio hiyo.
Wakukopwa huyo 2000 mbili mpaka ifike 10,000 ndio kuja kulipa madeni. Una haya. Mimi langu lali ugenini.
Nilifanikiwa kufuata ule mzigo kule, lakini umepanda bei. Kwa niko naomba uniongezee 10,000 nyingine ili nifuate mzigo.
Mzigo umepanda bei? Toka lini? Nisikilize nikwambie. Umezidi bei, umepungua bei, hiyo unajua wewe. Tena uje hapa kwa wakati. Usiniletee ugaigai. Mimi mwenyewe mgaigai vile vile.
Ni kweli lakini umepanda bei.
Usiniletee ngonjera zako hapa. Nahitaji mzigo na kama imeshindikana sapampa. Namaanisha pesa yangu.
Sasa mbona kama tunakomoana lakini?
Nimegaili. Nahitaji pesa yangu. Toa mbaliga zako hapa urudishe pesa. Tena urudishe kwa wakati. Kabla jua halijazama nahitaji pesa hapa. Na usipoleta utanijua upande wangu wa pili.
Izati mambo. Yaani mimi nakusalimia mwenzangu hata hutaki kuitikia salamu yangu. Nini shida mambo? Na unajua jinsi gani moyo wangu unavyokupenda. Izati. Nipo lazima nikununulie gari, mimi nitembee kwa miguu. Au nikutumie vocha ya 100,000, alafu mimi niweke ajelo. Kwa upendo mama, nakupenda.
Wewe. Nisikilize kwa makini. Tena nisikilize. Yaani wewe mwizi, kibaka, jambazi, afu unategemea mimi na wewe tuwe pamoja? Siku niwe ndani kwangu aje nichome moto wewe kuweza?
Izati. Mwanamke kufa kwa niaba ya mwanaume wake ni jambo jepesi sana. Yaani mimi ni shujaa. Naiba, napola, na nyang'anya, lakini hili yote mradi wewe nikuletee ili upendeze mke wangu.
Sikiliza, mimi na wewe hatuendani. Unanisikia? Tena siku nyingine ukija na hizo madaa zako za kijinga, usije tena kunisemesha hapa. Sijui unanielewa? Mtizame kwanza. Oh, nakupenda. Huogi. Muone na nywele zake chafu kama nini. Nguo zake anazovaa kwanza haziendani na mimi. Mtizame kwanza. Wewe.
Ah? Unajiona keki mwenyewe au sio? Yaani nakwambiaje? Tena una bahati hapa nimeagizwa mzigo. Vinginevyo ila baridi tutakutana pande nyingine. Lazima nikubake.
Hivi we mama, una akili kweli? Kazi kujaza vitoto kwenye hii nyumba, hajulikani babake yuko wapi? Au unatembea na mwanao?
Mtoto una wazimu eh? Yaani unakuja unatalika kabisa kwenye kikaango. Mimi nizae na kijana wangu, si ndio hivyo? Nizae na kijana wangu? Wewe tena ukome na ushike adabu yako. Usinipande kichwani. Naishi maisha yangu. Yaani vijana wa sasa hivi nyinyi. Yaani hata ubobo wa shingo haujawatoka. Mnakuja kwa watu wazima sio ndio mmeanza mapenzi? Wewe. Na hii ni zae salama. Nisipozaa salama nakuja kuwajibika na familia yako, mbuzi walibadili wewe. Pua zimekutanuka kana namba 3. Kana nusu elfu mbaya. Nyo! Mwana hizaya we. Tena naomba uwe na heshima kabisa. Ukija hapa kwangu uwe na adabu.
Unaiongelea heshima? Ameshindwa kukuheshimu mwanao, nitakuheshimu mimi? Tena mpe taarifa ya mwanao. Mimi nishamuvuoni. Tena mwambie hivi, mimi nina bwanangu bibie.
Jiuliza kulia huku mimi nalia dunia mpaka nafikia nakuja kutokana na watoto wadogo. Kwani uko peke yako wewe? Yaani mtu anatoka huko haangalii utu uzima wa mtu anakuja ananichamba. Kama utakiwi unaacha, sio lazima wewe unang'ang'ania saa 7 za usiku unapiga simu. Kweli jamani? Wewe Ivan, sinaongea na wewe? Hicho kibinti kilichokuja hapa kutukana mimi sikiwezi. Kutukana na watoto wadogo mimi sitaki. Na mwanamke kama hakutaki achana naye. Usione kwa sababu unasuka vidredi sijui unajiona mrefu kwa utatakiwa. Hutakiwi. Mpaka uwekewe sumu uliwe au ufanywe mande. Naongea na wewe ujue. Ivan, acha dharau zako.
Hivi shangazi, wewe unajua maumivu ya mapenzi kweli? Au tuseme yeye ni mtoto labda mapenzi hayajui jinsi yalivyo. Mapenzi yanauma. Mimi nampenda yule mdada.
Sasa yakikukuta tutajua kama ni mapenzi au kitu gani, au ulimwengu utakuwa umekufunza. Mimi naongea haya. Naongea kama mtu mzima aliyotangulia kuona jua. Mapenzi yanauma. Unapompigia saa 7 saa 8 za usiku ana mtu wake. Utakuja kufanyiwa kitu ambacho hujakitegemea na hujawahi kufanyiwa katika haya maisha. Mimi yangu ni hayo. Maneno ya mtu mzima asikilizwe. Ukinisikia sawa, usiponisikia pia sawa.
Wewe, mzigo wangu uko wapi? Mzigo wangu uko wapi?
Sasa mbona unanikunja mbele za watu, nataka watu wakipita wanaona mimi
Nakwambia mzigo wangu uko wapi?
Mzigo wako mimi sijakataa kukuletea. Sasa unaponikunja mbele za watu unamaanisha nini?
Ah, eh. Nataka mzigo wangu. Nataka mzigo wangu. Kosa leta mzigo. Achia.
Mzigo sio
Ukileta mzigo wangu na mimi nakupa mzigo wako.
Mzigo sio wangu huo.
Mwenyekiti, mi naona sasa mambo yashaanza kuniia vigumu. Kuna vijana na hapa mzigo kwenye malipo naona wananichenga chenga tu.
Sijakuelewa vizuri, unamaanisha kuna watu unawapa mzigo. Hivi kwa nini unadaika na vijana kuwapa mzigo alafu wanakusumbua katika malipo? Kwa nini usije kwangu kaniletea na mimi huo mzigo? Alafu isitoshe mimi nitakupa pesa yako kwa wakati kabisa.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Usichokelewa ni nini? Kwani hao vijana unawapa mzigo gani? Si mzigo huo unagawa vijana, na mimi nipe mzigo.
Mwenyekiti, mimi sizungumzii mzigo unaomaanisha wewe. Mimi nazungumzia kuhusu biashara yangu ya mitumba. Wewe mbona mtu mzima alafu jielewi? We vipi?
Ala. Basi nilivyozungumzia mzigo mimi nikajua mzigo ule ninaojua mimi moja kwa moja. Na nilivyokaa siku nyingi nikajua leo imekuja neema miguuni kwangu. Sasa tena unakuja kuniambia kumbe mzigo wenyewe mtumba. Ah, hebu ondoka bwana hapa kwangu.
Naondoka. Ila nikienda nikirudi kesi itakurudia wewe. Maana wewe ndio unaifuga wezi.
Ondoka, pumbavu. Unajua matapeli wewe? Watu wengine hawa. Yaani hawa. Yaani mtu anakuja ananiambia masuala ya mizigo na mimi nimeshakaa muda mrefu, nimejitunza, sitaki kuhangaika, nikaona mtoto mzuri leo kaja. Najua tena naneemeka, ananiletea habari ya kesi ya mitumba. Pumbavu.
Vipi mpenzi wangu? Mbona umenikalia kimya tangu nimefika hapa?
Wewe unazingua bwana. Hivi ni muda gani umeniweka hapa? Au kisa mimi kukuomba hiyo pesa ndio maana umeniweka hapa?
Hamna, mimi hela najua kama una shida na hela, lakini mimi kuna mtu nimempa mzigo, kaniambia ataniletea pesa.
Hiyo pesa ukiipata utanicheki. Mimi siwezi kukupa burudani bila hiyo pesa.
Lakini Ivan, ungesubiria tuongee.
Ivan, mbona unanifanyia hivyo? Ivan.
Hapo ndio ninapopataka mimi sasa. Unafikiri mimi mtu akinipa pesa kwa wakati nazingua? Mimi sizingui. Sasa mwanzo mlikuwa mnaleta ugaigai. Nikitaka pesa yangu mnaniambia kulia kushoto. Kulia kushoto. Bwana mimi kwenye pesa mimi sielewi. Ehe. Yaani sielewi chochote. Yaani nacheka kwa sababu umeniambia mzigo wangu uko sawa. Na ungekuwa uko sawa. Mbona iwekea mivimbo saizi hapa? Sawa, utakapofika nitakupatia na wewe chochote kitu. Si unanijua mimi sina gasho mbovu. Haya. Wewe. Mbona unapita bila salamu alafu unapita pita tu kama mwendawazimu? Kulikoni?
Shangazi, wewe mtu mzima. Ile nikikuangalia mbona kama una akili za kitoto? Basi hujui kusoma hata picha uone kwamba inatoka wapi sasa hivi.
Ay, maneno unamwambia nani? Unaniambia mimi? Yaani mimi sikui. Ningekosa kukua ningekufuga wewe. Hapo ulipokaa ni kwako. Kwanza umeshakuwa. Umebakisha muda mchache tu wa kuishi humu ndani. Utafute maisha yako uhame. Mimi si unaona mimi si akili zangu haziko sawa eh? Zitatimia. Siku si nyingi. Wewe unajitia mwehu eh? Mimi mwehu zaidi yako.
Kwanza sikiliza. Mimi nishakuwa mtu mzima sasa. Wewe uliachiwa tu ili unilee. Sasa hivi mimi nishakuwa, unaweza ukaondoka zako, ukaenda kucheza unapochezaga.
Yaani leo unaongea kabisa maneno kama hayo. Ungejua mama yako alivyokutelekeza kipindi uko mdogo, wala usingeongea yote hayo. Mimi wema wangu tu unaniponza. Sawa, sawa, mali za kwako, maskini mie. Lakini mi naomba kia Mungu miungu, kama mnasikia kile anachokiongea Vani sasa hivi, naomba laaniwe.
Ehe, bora ulivyofika, naomba changu.
Bosi wangu, naomba tuongee kwanza.
Tuongee nini mimi na wewe? Yaani nimekupa mzigo tangia juzi, pesa hujaniletea.
Ule mzigo nilifanikiwa kuupeleka. Ila hela bado sijaipata mpaka muda huu.
Hivi wewe mimi unanichukuliaje? Unanichukulia mimi wakuja au unataka kuona upande wangu wa pili? Sasa subiri.
Ah, bosi na wewe bosi, kumbe nawe jao wewe. Yaani bado ukae hapa tuongee mambo yaishi, yetu tunaingia ndani. Sasa unaingia ndani kufanya nini? Sema basi poa. Mimi kama vipi kazi yenyewe nitakuwa nimeacha kuanzia leo.
Yaani umenikimbia. Sasa ninachokwambia hii haiishi. Popote nitakapokuona nalianzisha. Mpumbavu mmoja wewe.
Haiwezekani mtu anakupigia simu saa 8 za usiku. Imekuwa kituo cha polisi.
Haiwezekani baba. Yaani mpaka
Yaani wewe mwanangu tulia. Naanza na mwenyekiti naonesha pipe. Tulia hapa, rudi hapa kwanza.
Kwani kuna shida gani? Mbona sikuelewi?
Rudi hapo. Unaona hii? Utaifaa unaivurugwa wewe. Tulia hapo. Wewe. Mimi ndo baba yako. Mafiksi sura ya kazi, sura ya kutisha kojozi, mwanaume anayejitunza alafu ninja. Peta dharau wewe. Mtu anasumbuliwa saa 8 za usiku. Huyu amekuwa polisi au ambulance anataka msaada au ndo anataka kwenda kumvunja mwanangu?
Kumvunja tena?
Eh, kumvunja wewe ushakuwa mafuta hapo, huwezi jua, wewe tulia. Wewe mwenyekiti. Wewe mwenyekiti unaita dharau. Unaona hii? Utumbo wako una shida nao unajua.
Wewe binti, hiyo kesi imeisha. Naomba ulale.
Nilale tena?
Eh, ndio hukumu. Si una kesi?
Wewe mchape viboko nani? Unataka kumchapa viboko wewe nani? Mwenye kesi sio huyu. Mwenye kesi huyo mpuzi huko huko. Sasa wewe inatakiwa tunyanyuke hapa, twende kule. Wewe si unapajua?
Ndio.
Nyanyuka. Mwenyekiti, fuata huyo. Fuata haraka basi.
Oa vipi mbona sikuelewi?
Nimesahau viatu, nachukua viatu.
Ah, chukua viatu faster, faster, faster. Sogea mbele, tembea.
Usiende.
Kuna nini kwani?
Baba atakuua. Baba atakuua.
Kwani kuna nini?
Twende. Twende baba atakuua. Twende bwana.
Naona nikimbiza tu bila mwelekeo wote. Maana toka umenitoa kule mkuku mkuku sielewi hata unanipeleka wapi. Kwani unanipeleka wapi huko?
Uko usiende, baba atakuua.
Baba yako aniue kisa nini? Na nimemkosea nini kwanza mpaka niue?
Huko nilipotoka nimeacha baba na kisu kiunoni. Alafu karibu na shangazi yako. Na pia shangazi yako atakuja kufa.
Bora nikamsaidie kwanza shangazi yangu. Wewe nitakukuta hata baadaye. Maana mimi shangazi yangu nampenda sana.
Wewe utakufa. Wewe.
Kwa hiyo mwenyekiti, unanisaidiaje sasa?
Unataka nikusaidie nini tena? Basi umekuja siku ile pale nikakushauri vizuri tu. Kama unatoa mizigo huko ya mitumba, basi na mimi nipe mizigo mingine. Ukasema kesi itanirudia mie. Nilijua tena ulivyokuja labda ndo kesi naanza kunirudia. Kumbe umekuja tena ushazulumiwa tena huko, nataka tena nikusaidie mimi. Nitakusaidia nini? Ingawa wewe hutaki mimi kunisaidia kunipa mzigo.
Basi sawa. Leo kama mbwai na iwe mbwai, nitakupa unachokitaka.
Leo mbona kirahisi hivi? Siku ile ukaongea sana, leo naona mara moja tu umekubali. Ah, subiri basi hata nikutongoze bwana.
Basi nitongoze.
Hayo ndo maneno. Mtoto mzuri sana wewe. Hayo macho yako na hichi kipindi chako basi kifua chako na hichi kisura chako. Nakupenda sana. Ndio maana siku ile nikavutiwa sana nilivyokuona. Na ulivyoniambia sijui masuala ya mizigo, basi na pale pale na mimi nikastuka, moyo wangu ukafanya pa. Nikasema leo sasa vile ndio vitu vyangu vimekuja vyenyewe. Ila unajua nakupenda sana wewe mtoto.
Sawa, nimekukubalia. Tuondoke, hata mimi nilikuwa nakupenda.
Mbona mapema sana hivi? Nilijua utanikatalia ili nipate mazoezi hata kukutongoza tena. Alafu umekubali tu kirahisi hivi. Mbona unanitisha?
Twende bwana, mimi sina muda wa kupoteza.
Ah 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 ah.
Twende. Ah, twende.
Jamani, mimi nasema nimechoka. Yaani Ivani palipofikia nimechoka. Siku za dunia mimi. Kulea sikuanza mimi. Jamani nimechoka eh. Wanakuja watu hapa kutaka kuniua, kunipiga mbisu wa tumbo na hali yangu nataka kuniweka kwenye kitu gani? Nife mapema kwa sababu yako. Baba, nimeshindwa mimi. Kama nimekwambia umeshindwa kuambilika. Nimekueleza kama mtoto wangu umeshindwa kuelekezeka. Nanyanyua mikono jamani. Mikono juu, nimeshindwa mimi. Sasa babangu, mimi naondoka.
Lakini shangazi ungekaa tu tukazungumza.
Nikwambie tu mimi naondoka. Na nakuachia kila kitu kama ulivyosema ni vya kwako, basi nakuachia ndani kwako. Sichukui chochote unavyoniona. Hivi hivi ndio nitakavyoondoka. Kama kuna vijora, kuna majadiria, sumago gani yote ni urithi wako kama uliochukua kwa wazazi wako na huu ni wa kwako. Maisha ni kokote. Nimeshindwa mimi jamani, nyumba imenishinda, naondoka. Silali. Unapigia watoto wa watu simu za usiku wa manane. Kesi zote zinaniangukia mimi. Jamani, mahusiano umeanza wewe? Sitaki babangu, mimi nimeshindwa jamani, nimeshindwa. Ila tu angalizo. Ninakokwenda huko, ukisikia nimekufa, kama una muda njoo unizike. Kama huna muda usipate shida, nitazikwa na site babangu wewe. Maisha mema. Nadhani umenielewa.
Shangazi.
Ndio mimi mwingine kopi. Ovyo.
Njoo hapa, njoo hapa. Njoo hapa. Hivyo si unajua lakini kama nakudai 3,000 wewe. Mpaka leo sijakuona. Na unajua kama kesi yako ni kubwa.
Mimi naelewa kama unadai 3,000. Kwani shida ipo wapi? Sina kutafutia mwenyekiti.
Sio unanitafutia wewe, unadharau sana. Ili ulete 3,000 yangu, naomba uvue hivyo viatu.
Sasa mwenyekiti mimi nakupa.
Tunabishana. Vua hivyo viatu afu utakuja kuvifuata nyumbani. Ah, vua vua vua. Leta na kofia. Alafu sasa ndo utaleta 3,000.
Sasa mwenyekiti au mwizi?
We mama. Vipi mbona saizi hapa mlangoni kwangu? Shida gani nilokuleta? Usije tena umekuja hapa na kesi zako za ajabu ajabu.
Yaani mwenyekiti, mimi nimekuja hapa muda mrefu na kusubiri wewe. Na mtu anapokuja nyumbani kwako, jua tu ana tatizo, kwa sababu hamna mtoto anaweza kukimbilia sehemu yote zidi ya kwako mwenyekiti. Natakiwa ukae chini unisikilize na kuelezea shida zangu.
Kipindi mimi na shida zangu kunisikiliza utaki. Ila sasa hivi sasa una shida zako ndo unakuja hapa. Kitumbo ngindu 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 ngindu. Kipindi hiko po binti mimi nilikuwa nakukubali. Lakini sasa hivi hivyo ushazeeka. Naomba uchanganye bariga zako uondoke.
Hivi kweli tulikuchagua au ulijiteua mwenyewe? Si mwenyekiti. Mwenyekiti si mtu wa haki. Mtu kaja kwanza msikilize. Mimi leo niko tayari kukupa chochote kile mwenyekiti, ili mradi tu nisaidie. Na ninachokiomba ni hifadhi tu siku ya leo. Nikae hapa nyumbani kwako, mengine tutaongea tukiwa pamoja.
We, sio kirahisi kihivyo. Umeshajiona una ujauzito tena, unataka kunibambikia mimi. Ukitaka upate hifadhi kwangu, tuitoe hiyo mimba. Hatutoe hospitali wala wapi. Tunaitoa hapa hapa na kisu.
Subiri kwa subiri mwenyekiti. Mimi naomba tu niondoke, lishashindikana. Naomba.
Yaani wewe leo, hey, ungeupanda mtumbu wa kibwengo. Na hivyo ulivyo, mbona kurudi kwako unaumwa? Pumbavu.
Unaniangalia kitu gani? Unaniangalia nini? Nimejikojolea au nimejisaidia haja kubwa? Alafu unaondoka unafunga mlango. Unategemea kitu gani? Mimi nikirudi nikae nje, si ndio hivyo? Kwa nini ufunge mlango na uondoke?
Lakini shangazi, wewe si uliondoka au?
Wewe naomba ukanifungulie mlango niingie ndani, nishachoka na kuzurura. Alo kwambia mimi naondoka nani? Na naondoka naenda wapi? Hapa ni kwangu, nitafia hapa, nitazikwa hapa. Hilo ulijue. Na shangazi ni baba, mimi ni baba yako. Baba anaondoka nyumbani kwake. Mpaka nife mimi ndio utajua ulisi wako unaupataje. Lazima. Akafunga mlango.
Basi ngoja nikupe ufunguo, ufungue mwenyewe uingie ndani.
Mimi nikafungue mlango. Wewe una kazi gani? Wewe nahisi wewe unanizoea wewe. Sija kukushika nikakukanda nikakuumiza. Yaani mimi kipindi hicho wazazi wangu walinipeleka jeshini. Na nilipofika pale mimi nikawa mkorofi, wenyewe wakanifukuza. Sasa nimefukuza jeshini, unaonaje kipande hicho? Tena nitakuja kukupiga nikuumize. Unaona mzembe mzembe, si ndio? Siku zote waga nakuachia tu. Sio kutokana na hali hiyo na siwezi nakupiga vichwa vya kila rangi. Yaani nakupasua na urefu wako huo. Mimi ni mkubwa kwako. Nakupasua mimi. Sogea. Sogea. Jinga. Fungua mlango haraka niingie ndani.
Kesi wewe tu. Yaani wewe usikii kila siku afu kesi zenyewe za kipumbavu.
Mwenyekiti.
Tulia, tulia, tulia. Haya tulia. Tulia. Haya haya. Haya andika mwenyewe jina lako na usaini hapa.
Mwenyekiti, mimi kusoma sijui.
Yaani wewe hujui kusoma kama huo? Ndio maana unakuwa mjinga mjinga wewe. Una shilingi ngapi kwanza?
Sasa hivi sasa mwenyekiti sasa.
Angalia unavuta mibango, unavuta nini pumbavu.
Mwenyekiti sasa hizo da.
Shinga, hii 4,000.
Katika 4,000 na kudai shilingi 2,000. 2,000 inakuwa 6,000 ukichanganya na hii 6,000, 3,000 faini, 3,000 deni unodaiwa. Alafu kila siku rudi tena na kesi nyingine pumbavu.
We master wewe. Unatoka wapi huko? Na mbio zote hizo.
Wewe acha tu da sister. Mimi mwenyewe hapa nilipo naona maisha yangu yashanichanganya yani. Nipo siku yoyote ile dada, naweza nikajinyonga.
Unasemaje wewe? Kujinyonga? Kwa hiyo unamaanisha unataka kujiua eh? Yaani unataka kujiua uanze kunipa shida tena mimi? Nianze kutangaza msiba. Nigharamikie mazishi, eh? Tuanze kuweka matanga, eh? Gharama zote hizo mimi naziwezia wapi? Eh? Kwa wewe kuweza? Sikia, kama kuna mtu kazingua, twende unipeleke tukamfundisha adabu huko huko, tena tukamkande kisawa sawa.
Sister, kani kuna mtu amezingua? Ni mwenyekiti huyu.
Mwenyekiti?
Hatimaye nimekupata. Ila kuna dili nataka nikupe. Kuna mtu tunataka
Mbona sikuelewi bro? Ongea vitu vilivyonyoka. Sasa unapofanya hivi mimi nakuelewa nini? Hivi maana yake nini sasa?
Mbona panic mapema hivyo? Kazi yenyewe sio kubwa kivile. Yaani kuna mtu tunataka tumuue.
Ah bro. Yaani unavyoniona mimi hapa na sura ya kuua? Yaani unavyonitazama labda na sura ya kuua? Umekosa majambazi? Au umekosa watu na kabisa ukijua kabisa ukimpa hii deal anaweza kufanya kwa uhakika? Hii kazi mimi siwezi. Mimi sikufichi wala nini.
Kwani unadhani jambo jingine linachukua muda basi? Leo tu namaliza kazi. Na kesho anatangazwa mtu kashakufa tayari. Na hamna mtu atakayejua kwamba umefanya wewe.
Basi sawa bro. Siwezi kuacha kazi kipindi sina kazi. Nitafanya kazi yako.
Mwenyekiti! Mwenyekiti! Wewe mwenyekiti wewe! Mwenyekiti!
Yaani piskali kama hii inanitishia mimi maisha.
Umemuumiza alafu na mzigo wako unachukua. Toka huko.
Yaani huyu ila kanikuta leo sipo katika mood. Yaani saizi nishambeba, nishamuingiza ndani, nishafanya kufanya, alafu ameondoka hapa na huko anafurahi.
Najua uko huko ndani na unanisikia. Sasa nakwambiaje? Toka huko nje. Tuje tuoneshe mbabe.
Si.
Eh? Unampigaje mdogo wangu kwa mfano?
Ila tajua nitampata wapi. Anisumbue.
Toka huko nje sasa tuje tupambane hapa. Tujue mwamba nani.
Cha kufanya ngoja niepushe shetani.
Wewe mwenyekiti wewe.
Nitajua nitampata wapi.
Ah, unavunga eh? Fresh tutaoneshana. Ananifanya mimi chizi huyu eh? Taonana.
We Salima eh? We Salima. We Salima. Ah, umenifungia eh? Na kusubiri hapa hapa mpaka utakaporudi. Najua unapoenda sio kwako.
Kungwi bwana, leo nimekuja. Nataka nikupe maua yako kwanza. Hivi unajua wewe kama ni pisi kali sana. Alafu nimetokea kukupenda sana. Mpaka nashindwa kujielewa katika nafsi yangu. Na usichokijua kama hiyo mimba haina baba, mimi nipo tayari kumlea huyo mtoto.
Niseme tu ombi lako limekubaliwa. Hata mimi nakupenda sana mwenyekiti.
Asante kwa hilo.
Asante kwa hilo. Nyo. Kubwa mzima umekosa hayo, unatoka huko mbatu mbatu mpaka hapa. Mie kungwi nimekuelewa, nina hisia na wewe na hiyo mimba nitailea. Una wazimu? Riski ilikuja nyumbani kwako na umeikataa, sasa hivi sio ya kwako. Unaletewa nyama mpaka mdomoni kwako. Baada ya kutafuna kwa mdomo, unataka kuitumia kwa kisu. Unataka kuniua? Unipelesheni kabla ya siku zangu, si ndio hivyo? Na wewe ningeenda ngazi za juu. Saizi uko gerezani mbuzi wewe. Saizi tena unakuja unanipenda sikutaki. Tena naomba ufanye uondoke.
Yaani kukutania tu nimetumia swaga za kitambo za miaka hiyo.
Yote hayo kukataliwa na ningekukubali. Si ungetaka sasa hivi kuingia ndani? Sihitaji.
Na ukiendelea kunifuatilia, mtaa mzima watajua. Kama niliweza mtu kumdai, nikampelekea tarumbeta na pesa yangu akanipa. Wewe nani? Nitapita nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, mwenyekiti kitongozi tena anafuata tu majumbani. Iko cheo mbona kitakutoka iko? Unalingia wenyekiti. Ovyo. Tena naomba uondoke nyumbani kwangu. Sitaki.
Kwenda zako huko, baki na mimba lako usiokuwa na baba. Mimi nitaka kustiri unaleta jeuri.
Unistiri utaniweza mimi wewe? Muone kwanza midevu kabla shachachandu. Kuna mimba isiyokuwa na baba. Wanaume tu baadhi zenu hamna akili sawa sawa. Nililala na ukuta au na migomba mimi? Nimelala na mwanaume kama wewe ndio nikaipata hii mimba. Sasa wanaume wengi mule watoto wenu na mule mimba zenu. Husda we. Bwana nitakutangazia. Hangaika. Nengeneka hivyo hivyo. Wewe unatoka huko na hashua zako je kunijazia mimi takataka kwenye mwili wangu. Nikienda leba tena mimi ninalia naulizwa damu ya nani hiyo? Damu ya mwenyekiti. Damu ya nani alionipa mimba? Wewe unaweza?
Ah, na umezidi kuongea bwana. Na ukiendelea kidogo tu nitakufungulia kesi.
Una wazimu. Unifungulie kesi nikufungulie wewe. Midevu kabla shachachandu. Mwanaume uliokosa haya wewe. Mji mzima anakujua wewe nani kwanza.
Yaani shoga yangu, umepoteza ngozi ya 50,000 na umeamua kusamehe kwa usawa huu ulivyokuwa mgumu hivi. Vyuma vimekaza. Unaamua kweli kusamehe 50,000?
Sasa nitafanyaje? Kama kwa mwenyekiti nimewapeleka na mwenyekiti ameshindwa kunisaidia. Hadi mimi nimeamua kutembea na mwenyekiti.
Usiniambie. Ushatembea na yule mtu mzima ovyo? Yule babu watembea naye wewe?
Ndiyo, sio shida zangu, nimetembea naye. Mimi kilichonileta hapa uje unishauri kuhusu vipi napata pesa yangu.
Sasa shoga yangu, nitakushauri nini mimi? Kama ushaamua kutembea na watu wazima, bora uende kwa hao watu wazima watakushauri. Mimi sina cha kukushauri.
Mimi nilikuja hapa nijua utanishauri cha maana. Kumbe unaongea mambo ya kijinga. Mimi naondoka zangu.
We Salima, we Salima. Salima.
Ivan! We Ivan! Dada tia Ivan yupo? Dada nakuuliza, Ivan yupo?
Koma we. Ulivyokuja kukuniona hapa. Wewe umekuja unashindana na mlango, shindana nao. Huyo Ivan mimi simjui. Ingia utamkuta ndani huko. Umekuja kwa watu, salimia, utakayemuona mwenyeji wako mueleze shida zako. Wewe unafika ngo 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 ngo. Sawa, mimi rangi yangu nyeusi sijakataa. Hata umdela wa marangi. Kinyonga akija hapa anachagua kae kwenye rangi gani? Wewe unakuja tena bikinyu bikinyu, umekuja nyumbani kwa watu, unalingia hizo pisto zako. Pisto zilikuwa zamani, sasa hivi watu wanalingia bahati. Hayupo. Tena naomba uondoke. Eh? We, unasonya eh? Unasonya. Nisubiri, nisubiri. Wewe, ungenikuta kwenye anga zangu ningekupasua. Yaani unakuja kwenye nyumba zetu afu unasonya. Yote anataka Ivani. Katoka kwa vidogo dogo, kaingia kwa mizee. Mji mama kama unaleta hapa nyumbani unafuata kitu gani? Jamani, atakuja kufa mapema huyu. Nimnunulie Pampers nimweke ndani. Ah, mimi nachoka jamani. Mtakuja kuniua. Na wewe leo ningekuvunja kiuno.
Unachonifuatilia kitu gani? Unataka nikubemende? Unataka nikubemende na kuuliza? Alafu wewe ni mtoto mdogo sana. Ukiendelea kunifuatilia, yaani siku nyingine ukinifuatilia, nitakuja nikupasue wewe.
Sasa mimi ukinikubalia ukiwa na mimi, unaona nenepa mnene kabisa. Hivi wewe mbamba kama fimbo ya pulu? Ah, huwezi kuwa kama hivyo hata siku moja.
Mwenyekiti unanitaka eh?
Mimi sio kana nakutaka. Mimi nakutamani, anakupenda.
Hata mimi nakupenda.
Wewe. Wow.
Ah, kweli.
Ah. Lakini nimejishusha sana. Nimeshindwa hata kumpa shilingi 2000 ya soda, nahisi kama ninaye 2000. Ah. Ah. Ah, yule mtoto kashaniibia. Tena akachukua na simu. Yule sio mwanamke, yule mwizi. Na ndio maana anakonda yule. Na ni kazi wizi tu, kazi wizi tu. Bamba kafimbo hapo. Si. Lakini sawa. Ni njia hii kuna watu wanapitaga na wasimamaga sana na mademu. Nikimkuta mtu yoyote kabeba begi ama kasimama mwanamke na mwanaume, hao leo ndo atanilipa vitu vyangu. Basi. Hivi ni kweli? Hawa kweli watoto wa mjini sasa. Hawa ndo watoto wa 2000 hawa eh?
Naomba uniambie ukweli. Huo mzigo uliokuwa nao tumboni hapo ni wa nani?
Yaani sijakusikia au?
Kwa hiyo siku hizi umekuwa kiziwi au sikii? Umekuwa kipofu, ina maana hauoni. Na kuuliza hiyo mimba amekutia ni nani?
Unavyozani wewe mimba itakuwa ya nani? Umesafiri muda mrefu sana. Labda ukae chini, upige mahesabu toka ulivyoondoka na mpaka sasa hivi uniulize mimba yako ina miezi mingapi, ndipo uanze kuuliza iko unachoongea. Lakini unaanza tu kujiongelesha ongelesha kweli. Mimba inaweza ikawa ya nani? Mimba ni ya kwako.
Mimi sio mwendawazimu. Mimi sio kichaa. Nimeondoka hapa, ulikuwa uli udongo wala uli ndimu wala sijakuona hata siku moja ukiwa unatapika humu ndani. Na kuja hapo unaniambia una mimba. Hiyo mimba yangu mimi imetokea wapi?
Niongee labda kwa nini unaweza ukanisikia mimi jamani. Mimba hii ni ya kwako na nimekutafuta sana kwenye simu ulikuwa upatikani. Inawezekana kuna sehemu tu ulikuwa umefungiwa huko. Sasa hizi ndio umeamua kurudi nyumbani. Alafu umechakuka, sio mimi wangu naikujua kweli. Hii mimba yako. Naomba tu tuingie ndani tukazungumzia hilo swala. Tunazungumzia hapa mume wangu kama hujawahi kuambiwa ulivyokuwa jando. Au unataka niseme useme na kutukana. Haya mambo ya ndani, majirani wote wasikie tunazungumzia hii mimba. Na kama hutaki, mimi nitalea mwenyewe. Ila wewe ni mume wangu, tukakae chini tuzungumze mengine.
Hivi kwa akili yako kabisa nitapata wapi amani ya kuingia ndani ikiwa tayari naona huo mzigo siutambui? Eh? Hiyo amani inatokea wapi? Sikia wewe. Usitaki nikakuchafua nikaonekana mbaya kote mtaani hapa. Nataka uniambie tu kweli kwa usalama wako. Hiyo mimba mwenyewe ni nani na si vinginevyo. Basi.
Unamaanisha kabisa unanikana na hii mimba huijui, si ndio hivyo?
Sasa nisikize kwa makini sana. Natoka hapa na kwenda kumtafuta mwenye hiyo mimba. Nikimpata ama zake ama zangu. Nigie mzigo wangu.
Nigee begi langu. Nipe begi langu.
Usifanye hii.
Hebu achia.
Wewe.
Achia. Achia.
Nasikia umekuja nyumbani. Alafu mbaya zaidi umemfyonza hadi shangazi yangu.
Ndiyo nilimfyonza, ulitaka nifanyeje? Mtu anakujibu dharau, unamuuliza Vani yuko wapi? Vani nimemkuta, ananijibu anavyojisikia. Wewe ungefanyeje?
Ila mimi sina wewe tulishamalizana.
Lini tuliandikishana mimi na wewe tumemalizana? Ndio kwanza penzi jipya, penzi paja. Uniambia tumemalizana? Baba, mimi na wewe bado hatujamalizana. Yaani kama ndo picha ndo kwanza linaanza.
Yaani wanawake kama nyie maputo maputo kama hivi. Napitaga tu na kupita hivi. Sina tabia kumganda mwanamke kwa uzuri gani ulionao. Na siku nyingine ukihitaji utamu, bora ukaomba tu kapewa.
Nikihitaji utamu utanipa. Nipe huo utamu, nipe.
Uko na akili kweli? Muone hadi mikope yake.
Nyo. Mwanaume yani mimi na wewe ndo ruba tuachiki hapa. Yaani mimi ndo gubegube siachiki. Yaani nakwambiaje wewe leta minywele yako kama mizizi ya bangi hiyo. Miguu mirefu kama stiki za pool table. Mimi uniache kirahisi mjomba. Ukisikia ruba ndo mimi. Irene Matatu ndo niko live. Yaani mimi uniachi, labda ufe.
Samahani mdogo wangu.
Hamna shida kiongozi, niambie.
Kuna jamaa fulani namuulizia anakaa mitaa hii, anaitwa Stopa. Si unamfahamu?
Ah, Stopa. Stopa mbona ndio mitaa yake hii? Na hapa kwenye ushafika hapa. Yeye anakaa hapo mtaa kati hapo.
Ah, kumbe akai mbali na hapa.
Ah, umefika kiongozi.
Basi naomba kidogo nipeleke, samahani lakini.
Basi naomba kusaidie begi basi kiongozi. Mtaa yake kabisa hii mbona. Fika.
Wapi tena sasa na mabegi?
Ushaanza mwenyekiti. Maana ukawahi kufokoa watu wewe. Ili begi la watu nampelekea mwenyewe huko nyumbani.
Wewe usijifanye unajua kuongea sana. Hivi unatambua kama mimi nakudai wewe? Mpaka leo sijakuona. Alafu wewe ndio maana nakwambia kila siku wewe unadharau. Alafu unajifanya unaniweza sana.
Mwenyekiti, umenipola kofia, umechukua ndala zangu. Bali tena 3000 nikugee. Hivi naingia akilini kweli mwenyekiti?
Hivi wewe mimi nakudai viatu? Mimi nakudai kofia wewe? Mimi nakudai pesa. Uniletee pesa yangu. Ndio maana nikachukua vile vitu vyako ili utapokuja na pesa yangu na kurudishia vitu vyako. Sasa wewe ni jeuri, unisikii kila siku. Weka begi chini.
Ila sio kweli mwenyekiti bwana.
Shusha, shusha. Mshusha begi chini.
Kama kitu tunachofanya sio kuelewa nini.
Eh bwana, wewe tusibishane. Sasa basi. Njia ya kupita na kuchagulia mimi, usipite huko. Huko kuna vibaka wenzio kama wewe. Nataka niende huko nikasolole. Usiende kuambia huko wakakimbia. Unataka upite huko.
Yaani mwenyekiti wewe, wizi wewe. Kutembea na wanawake za watu wewe. Sasa kwa taarifa yako, mwakani ukipata kula zetu wewe, labda kugea wazazi wako tu.
Shika adabu yako. Angalia nywele zake kama stili waya, pumbavu.
Mwanamke. Wewe mwanamke. Mke wangu. Kwa kweli mimba yako nimeikataa. Ukaona uunde mbinu zako na hao ni wako mtaani uko vibaka huko, waje unikabe mimi hapa ile begi langu wakuletee wewe. Si ndio manake? Sasa nisikize kwa makini. Kwa taarifa yako, lile begi lile lina zawadi zako ambazo nimekuletea wewe. Sasa kama mlikaa chini mkapanga mbinu zenu za kuja kunikaba mtaani mniibie, umejibia mwenyewe.
Unahisi hiko ulichofanyiwa nimefanya mimi au mimi nimewatuma watu? Na niwatume kwa sababu gani? Na kuchukia mimi wewe? Wewe umeondoka kwa matakwa yako, yaliyokukuta mimi siyajui. Na yawezekana wewe kuna mipango yako umepanga, labda kuna sehemu umepata hifadhi, ndio unakuja mimi kuniambia hivyo vitu. Halafu mimi sasa hivi ni mgonjwa. Mimi nasumbuliwa na pressure unavyoniona, basi sitajui kupigiwa makelele kabisa. Angalia miguu yangu ilivyovimba. Na wewe tena umekuja unanipigia kelele. Mbona wanawake wenzangu wanafurahi kwenye ndoa zao? Mwanaume kasafiri karudi nyumbani, baada arudi na amani, unarudi na matatizo.
Kwa hiyo una akili sana wewe, si ndio? Umekuwa mhubiri mzuri sana, kuongea maneno mazuri sana ili unishawishi nikubali upumbavu wako, si ndio? Nisikilize wewe. Msimamo wangu bado uko pale pale. Yaani hapa naingia ndani tu kupumzisha akili yangu. Nikitoka huko ndani mwende ule ule tu. Kama mbwai ile mbwai.
Hivi anti, mjomba toka amefika hapa naona kalala tu mpaka sasa hivi hajaamka. Na nilikuwa na mazungumzo naye.
Ni mjomba wako, inapaswa umheshimu. Na mwache saizi kapumzika, katoka safari. Kwanza sitaki asemwe. Mimi mwenyewe nampenda ndio roho yangu. Rangi yake ya mtume ile nikiwa ndani namuona yeye tu. Kwa mtoto. Ninavyokaa roho juu kana imebeba dunia una raha. Sasa huyu kaja kulelewa na baba yake tena unyamazi. Mwache apumzike.
Ah, ndio maana pesa zangu kwenye akaunti yangu zinapungua tu. Kumbe pesa ndo nampa bwana wako, sio?
Emtengua kauli yako. Yule ni bwana, yule ni mume wangu. Kuna tofauti wa hawara na mume. Hawara ndio anaitwa bwana. Kuna shida kumheshimu hata kidogo?
Mwache azungumze Evani. Kwa nini unamkatisha? Sikia Evani. Hebu tomboka. Manake pointi ya mwisho nataka kusikia kuwa hiyo mimba ni ya nani. Kwa nini ukatishe bwana? Hebu zungumza. Ongea.
Siongei na wewe. Naongea na shangazi. Kwanza toka asubuhi umekuja umelala tu, hamna hata kazi unaoifanya.
Kwa siku hizi umekuwa kwamba unanijibu jeuri vile unavyotaka wewe, si ndio? Umekuwa kidume humu ndani. Sasa sikia. Wewe si kidume. Tutaonyeshana kati yangu mimi na wewe nani kidume kwenye nyumba hii. Shuba miti wewe.
Umeataka.
Utaniangalia sana mwaka huu. Ile miteke bado. Mzigo wangu naomba uniletee. Na usiponiletea mzigo wako nauuza. Nakwambia hivi, huniwezi kwa lolote, huniwezi kwa chochote. Hunizidi kwa uchawi wala kwa kupigana. Kama unabisha, eka mkono. Eka mkono.
Sasa mbona shoga yangu umechelewa mpaka sasa hivi?
Huu ndo muda. Nategemea unipe hizo nguo nipelekee wateja wangu maana wanasubiri.
Niliwatuma vijana wakaniuzie pisi zangu, kwa hiyo wakirudi mida ya jioni jioni mimi nitakucheki kwenye simu. Kwani ulikuwa unahitaji pisi ngapi?
Mimi nahitaji pisi 12.
Ah, basi sawa, mida ya mishale ya jioni jioni mimi nitakucheki, nitakutia uzi kwenye simu afu nitakuja kuchukua, mimi nitakuhesabia pisi unazozitaka. Ndio hivyo tutafanya biashara.
Asa hiyo mieisho nimekupanga toka juzi, mzigo kama nakuja kufuata, wateja wanahitaji huko.
Asa nivumilie shoga yangu, kuna mambo hapa katikati yaliingiliana.
Ah, we kazi ushashindwa. Ushalizika na maisha, kazi umeshindwa wewe.
Sana ile begi. Mlipenda na nikuuzie?
Ah, amna, kawaida tu, sijali. Ila begi lako zuri sana. Umenunua wapi?
Mimi siwezi kununua begi hata siku moja. Mimi ni mwenyekiti. Huwaga naletewaga tu haya mabegi. Si unajua mimi mzee wa watoto.
Ah, kwa hiyo kwa kuletea mwanamke au mwanaume?
Hilo sio swali. Nishakwambia mzee wa watoto. Toto anakuwa nani? Mwanamke ama mwanaume?
Nilichokifuata tayari majibu yake nishayapata, wala usijali.
Ulichokifuata ni kuangalia ile begi tu au kuna kingine? Hebu nyosha maelezo nikuelewe.
Wala usijali, kuwa na amani tu. Ila nashukuru sana kwa msaada wako. Nashukuru sana. Asante.
Ha. Alafu mbona nimeshindwa kumuelewa? Ana maana gani? Amekuja hajaeleza shida yake yoyote. Naona anainuka tu ameondoka. Alafu ni rangi yenyewe ni rangi ya mtume ile, unajua eh? Shida yake ni nini? Na ile rangi yake yule ingejichanganya tu, ingeniambia kesi yake tu. Mbona leo ingemtoka hela na angeshindwa kutoa hela, ningemfukua hata mimi mwenyewe.
Wedogo, nakuomba mara moja.
Kwani una shida gani na mimi?
Kwani ugomvi basi ndugu yangu? Si unakuja tunaongea tu hapa mara moja alafu unaondoka zako. Sasa hapo shida itakuwa iko wapi?
Yaani mimi nakusimamisha kwa ustaarabu kabisa. Lakini unafikia hatua mpaka mimi kunipigia kibao. Haya, wewe ulijua siku mimi nataka nikwambie nini? Au unahisi maamuzi yako ni sahihi uliyofanya? Kiufupi sijapenda. Alafu kingine, sina muda kuongea na mama ovyo kama nyinyi. Tena uniache niondoke zangu.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana wa Kiafrika ambaye kila mwanaume akikuona anatamani kuwa na wewe. Labda nikwambie kitu kimoja. Nikikuangalia juu mpaka chini, unafaa kuwa na mwanaume kama Ivan hapa.
Unijui sikujui. Afu unaniambia unanipenda. Yuko kunipenda vipi kwani?
Tangu nimekusimamisha hapa, nimekutupia swaga zote hizo. Nyavu zote hizo nimekutupia. Hujaelewa hata kimoja.
Ndio sijaelewa. Kwa sababu unayozungumza yanapitia huku, yanatokea huku. Alafu siku nyingine kakaangu ukikutana na mimi nisalimie tu uondoke, kwa sababu mimi na hivyo vitu mbali mbali, si unanielewa? Alafu na mambo mengi, usinipotezie muda wangu. Samahani lakini.
Mbona utulii mdogo wangu na hauonekani kabisa? Yaani toka upigwe na mwenyekiti, mimi nilidhani labda tu utarudi nyumbani ili tujadiliane tujue tunafanyaje. Wewe ndo kwanza unaendelea na maisha yako. Halafu hata haujali.
Mimi ni mtoto wa kiume. Na hayo maswali unatakiwa muulize mtoto wa kike na sio mimi.
Kumbuka unaongea na dada yako. Mimi ni dada yako. Na uwezo wa kufanya chochote na usinifanye lolote kabisa.
Kipindi naishi kwako nilikuwa ni mdogo wako. Lakini kwa sasa hivi najitegemea mwenyewe yani. Kwa hiyo sipaswi kupangiwa na mtu yoyote. Sisi tunaelewana? Na tena ukija kujichanganya tu hata wewe ndaweza nikakutongoza.
Kuja kukuulizia kuhusu zile pesa ulizokuwa unahitaji.
Shoga yangu, sasa hivi nafanya biashara na watu wanaoenda na muda. Wewe kama uendi na muda, sifanye biashara na wewe.
Sawa, mimi nimekuelewa, ile ilikuwa kama mistake tu. Naomba tusameheane, ni mambo tu yaliingiliana.
Mimi najali muda sasa hivi. Najali muda shoga yangu. Halo. Nilikwambia pisi 50. Tayari. Okay, nakuja. Aya, bye bye. Shikamoo. Shikamoo. Ivani kipenzi changu yuko wapi?
Unamuulizia Ivani gani? Wewe ulikuja hapo unatatalika ukashindwa kujua watu wazima, ukaondoka zako, ukaja na wazee wako, mkahalinya mnataka kunitoa roho na umri niliokuwa nao. Leo unamtaka Ivani gani? Wewe si unajimudu wewe? Ushapata malazi tena huko unataka kumletea mwanangu, si ndio hivyo? Angalia michunusi ilivyomtoka vile. Mwanangu hakutaki. Na umuache kama alivyo. Babako sasa ajitia mbabe. Mimi mwenyewe mwandazimu. Yeye kasikia uchungu na mimi nimesikia uchungu vile vile. Emtoka hapa.
We mama wa ovyo kweli. Kwani si nimekuuliza tu Ivani kama yupo au hayupo? Niambie kama yupo au hayupo niondoke.
Ivani yupo. Si unamtaka Ivani? Yupo. Na hapo bado. Na ukiendelea tena kuleta koto zako hapa, mbona nitazikata hizo? Usijitie una ugomvi wa familia wewe. Sasa ukamwambie hizo ni salamu kampe babako. Niliyokwenda nimemkuta. Hilo anaenda kaa narudi nyuma, mtu kakauka juu kana anakula wali. Jamani.
Kwa hiyo umeshanichunguza wapi natokea na wapi naishi. Alafu kaka, wewe mbona ni mwanaume mzuri tu? Unaweza kuwa na mwanamke yeyote yule. Ila kwa mimi muda bado.
Muda bado mpaka lini? Wakati huu ndio muda sahihi wa kuwa mimi na yeye.
Oh, unahisi muda tayari eh?
Unanipiga?
Na hapo sijakupiga. Ukitaka kujua napiga vipi, niguse tena uone nitakavyokupiga. Mpuzi mmoja wewe.
Nitakupata tu. Lazima nikupate.
Babako yupo? Maana na siku ya tatu leo namcheki kwenye simu simpati kabisa.
Mimi nikizani baba yupo kwako. Kwani kwa yupo? Maana mapenzi yenu nishachoka. Leo yupo huku, leo yupo huku. Mama dakidaki sana. Sijui nikuite nani, sijui nikuite mama, sijui nikuite dada.
Wewe bado mtoto mdogo sana. Hupaswi kuongea yote hayo. Ninachokitaka mimi uniambie tu babako yupo au hayupo. Basi.
Bwana baba hata hayupo. Amesafiri, arudi wiki ijayo. Akirudi basi fanyeni mpango muoane. Hata akikuweka ndani pale, mjue hata na mama tena. Igeni kwangu mimi. Hapa yenyewe unaponiona nimetoka kwa bwana na sasa naenda kwa bwana. Changamka, muda ndo huu.
Watu wa siku hizi bwana. Basi haya, kirudi babako uniambie.
Sawa.
Unaangalia kitu gani? Naona dhamira yako imetimia. Si unataka shangazi yako nibaki mwenyewe? Mtoto huna adabu wewe. Mimi sijakufunza hivyo. Hujua hata kauli za kuongea na watu wazima. Haya sasa mjomba wako yuko wapi? Yuko wapi na ana sehemu gani ya kuishi zaidi ya hapa? Kusema kweli umenikwaza sana. Sijapenda ulichokifanya hivyo. Na sio kama nimefurahiwa nacho, sijafurahiwa nacho. Na nitakuchukia mpaka mwisho wa dunia kwa ulichonifanyia.
Nazungumzia heshima. Hivi mjomba angekuwa na heshima, angekuja kukaa kwangu hapa? Sangeenda kujenga nyumba yake huko akaja akakuchukua wewe na mkaenda mkaishi wote. Lakini mbaya zaidi sasa, wewe ndio umemchukua mjomba anakaa kwangu.
Yaani umeshakuwa mpaka unazungumzia hiki kibanda unakitamani wewe uishi katika nyumba hizi, nyumba kaburi peke yake. Sema kuja kukaa hapa unaumia, si ndivyo? Na kuanzia siku ya kwanza anakuzoa mpaka ulipofikia unaweza kumlipa wewe. Hiki kipindi cha katikati pesa kule ilikuwa inatoka wapi kama sio kutafuta? Alikuwa mweupe yule kama Mwarabu kachunda kwa sababu yako wewe. Wewe unamwona hafai, si ndio hivyo? Si nataka tukomeshane. Maana unafanya mambo yako na nyamazia kimya. Sasa naomba babangu, sasa tutaishi kwa mashindano kama unavyotaka. Si unawaleta hapa vibonge vyembamba vinakuja hapa naviona. Mimi nina huyo huyo mjomba wako na unaumia roho. Sasa nataka sasa hivi uone show zinavyoendelea. Sasa hivi sijifichi, nataka niweke mambo hadharani. Akija tutavolicheza sebene humu ndani, unahama wewe. Yaani nitajiachia ile milio yote unaijua ya duniani. Mbona nitaifanya humu ndani? Nataka iwe disco ile itakuwa disco. Unavyotaka nataka. Jinga wewe. Yaani sijapenda. Sijapenda humu ndani hakuliki, hakunywi chochote. Mpaka mjomba wako hapa arudi ndio amani itapatikana. Na akirudi vita ni vita mura.
Kwa umenikimbia uraiani umekuja hapa kujificha. Naomba mzigo wangu. Hii ni lazima. Naomba mzigo wangu. Nitakutia mitama sasa hivi.
Sikiza demu. Usione kama mimi nakuogopa sana yani. Aona nichukulia mimi kama mwanamke mwenzio.
Tena karusha hiyo kauli yako ya demu. Mimi sio demu. Nitakuumiza.
Ah, unanichukulia unaniweza yani, au sio?
Sasa mwenyekiti vipi mwenyekiti wangu?
3,000 yangu iko wapi?
Mimi 3,000 sina bwana. Mzigo wenyewe ndo kwanza umeuchukua wewe sasa. Mzigo wa karibia 50,000 hapa unachukua wewe afu unadai 3,000. Wewe unaingia akilini kweli mwenyekiti au sometimes unapendaga tu makelele kama haya? Mbona unajilimbwa hasa mwenyekiti wewe?
Sasa ndio jione wewe kwamba una akili na mpumbavu. Kwa sababu nakudai 3,000 tu kila siku nitapokukuta mimi nachukua mizigo. Hii mizigo ina thamani ya shilingi ngapi? Mpaka unashindwa kujiongeza kuleta 3,000 yangu.
Wewe unazingua mwenyekiti, mimi nakwambia hivi unazingua. Kwa sababu huwezi kuchukua mzigo 50,000 wewe unadai mimi 3,000. Wewe umeona kweli hii ina make sense kweli hapa mwenyekiti?
Mimi nazingua au sio? Mimi nazingua. Na kwa taarifa yako kulipotokea huko, nimetoka kuzinguana na watu kama wewe. Na ujinga wenu kila siku kesi mnapenda nyinyi na kumaliza kesi hamuwezi. Sasa basi, sio huu tu. Popote nitapokukuta na siku yoyote nitapokukuta na mzigo aina yoyote ninauchukua mpaka ulete 3,000 yangu.
Basi sawa, nipe mzigo nikauze. Nikipata hela nakurudishia hela yako leo. Mimi leo haki ya hivi hivi kweli mwenyekiti. Haki ya Mungu nakurudishia, nipe mzigo.
Tembea. Sasa wewe, hii ndo dawa yako. Kila nitapokukuta mahala popote, siku yoyote, yani nitachokukuta nacho ni halali yangu. Watu kama nyinyi mimi ndo nawataka sana, mpaka ulete ile deni la shilingi 3,000.
Mimi na wewe ndio tutakuwa tumemalizana. Wewe si muuni? Unajifanya wewe msela? Msela mavi? Wenzenu sasa kufuga nywele sio usela. Kufuga nywele ni starehe tu na bange sio usela. Bange ni starehe. Bosi anavuta bange na anafanya shughuli zake kama kawaida. Lakini nyinyi vijana sasa hivi mkivuta bange tu, mnajiona nyinyi ndio masela, nyinyi ndio wauni, basi mnafanya vitu ambavyo visivyotakiwa kabisa katika ulimwengu. Sasa mimi nitakunyosheni. Waendelea hivyo hivyo. Pumbao.
Naona umerudi tena. Au ndo njaa ishakuuma tayari?
Ivan, hebu kuwa na adabu. Jaribu kuwa na heshima, sawa? Umenikuta hapo juu nafikiria kitu gani, nawaza kitu gani? Yaani laiti ungejua nini ambacho nafikiria kwenye bongo wangu hapa, usingeongea upumbavu wako hata siku moja kama huo, upumbavu mkubwa wewe.
Mimi ndani naekulisha. Kitanda changu, choo cha kwangu. Labda nikwambie, hata pia unaoishi naye humu ndani namfuga mimi vile vile. Sasa wewe kama unakaa humu ndani anakupa jeuri, utauponza. Kingine nisikilize. Wewe unajiona mtu mzima hapo ulipo. Chukua vilago vyako vyote humu ndani. Nenda kapange. Ila kama unaishi humu ndani mwangu, na kuona bado mtoto mdogo vile vile. Hata kama uwe na ndevu mpaka wapi.
Nisikilize. Tena naomba unisikize kwa makini sana. Usitake nikakuchafua huo uso wako, nikakumaliza, nikakupasua, alafu nikaonekana mimi mbaya hapa mtaani. Yaani kama huna jambo la msingi, ni bora ukapita ukaingia ndani kuliko kuongea upumbavu kama huo. Nakuomba sana. Chunga huo mdomo wako. Chonde, chonde chonde miango. Kulonga vino nitakupasua. Sishindi kuchukua mwili wako nikaupasua pasua nikakutoboa toboa na kisu alafu nikapotea hapa. Sishindi mimi. Sasa wewe endelea kunifatafata kuingilia kwenye maisha yangu. Utanifahamu rangi yangu ya pili ikoje au hisia zangu zinakaa upande gani. Endelea tu. Shuba meti wewe.
Unazungumzia kunitoboa toboa? Kuniua? Njoo niue. Njoo niue, nipo ndani. Shamba.
Tutaona kati yangu mimi na wewe nani kidume kwenye nyumba.
Wewe vipi tena, mbona hapa na unalia kama hivi? Naongea nawe, shida nini?
Mwenyekiti nisaidie.
Nikusaidie nini tena? Umefua na babako mwehu? Eh? Shida nini? Mbona uzungumzi? Sinaongea na wewe lakini. Ngoja nikae chini nikusikilize vizuri. Haya, nakusikiliza mtoto mzuri. Shida ni nini?
Mimi nimefanywa kitendo cha kikatili.
Kitendo cha kikatili kitendo gani? Mbona unashindwa kueleza? Umefanyaje? Umepigwa? Hilo umefanyaje?
Mwenyekiti, mimi nimebakwa.
Hivyo nilivyosikia sahihi au nimesikia vibaya? Umefanyaje?
Nimebakwa.
Umebakwa. Umebakwa na watu wangapi?
Mtu mmoja tu.
Mtu mmoja tu? Pole sana. Unajisikiaje hapo? Kuna waka moto?
Wewe, hebu njoo hapo, njoo. Ni heshima gani unakuja hapo unapita unaingia bila kusalimia watu? Unaingia humu ndani kama nani? Nakuuliza wewe kama nani humu ndani unaingia?
Mimi mgeni wake Ivan.
Mgeni wake Ivan? Kwa hiyo Ivan ndio anakuruhusu uingie humu ndani bila kusalimia watu, ndio?
Mimi mchumba wake babu. Aliniambia nitangulie nyumbani kwake nitamkuta.
Kumbe ndivyo mnakaa huko mnaongopeana, mnadanganyana, unakuja unaingia humu ndani kama chooni tu. Hajakwambia kwamba kuna watu wazima wanaishi humu ndani humu, eh? Kwa hiyo kwenu unaishi na watu wazima au unaishi na watu ambao hawajitambui, wapumbavu, hawana akili timamu. Unashinda kusalimia watu. Ndio heshima gani? Sasa sikia. Humu ndani sio kama chooni. Humu ndani kuna watu wazima.
Lazima ufate ustaarabu na utaratibu. Atoka.
Kwani utanifanya nini wewe? Hata nikiendelea kubaki hapo utanifanya nini wewe?
Yaani mimi nitakufanya nini wewe? Wewe. I say. Kwa dunia imevaa shuka. Sasa subiri nikuonyeshe kama mimi nitakufanya nini wewe mpumbavu. Usitoke hapo. Yaani wewe ungekaa hapa nikuonyeshe mpumbavu mkubwa wewe. Ningekupasua mwili wako wote huo. Nikakufanya bucha. Sasa njoo tena afu uone nikuonyeshe. Mwangalie jeusi kama mkaa. Mwangalie nenda zaka jiuze kimboka huko. Hilo. Tena huyu Ivani huyu. Yes kidume, yes kijeuri. Nitamuonyesha huyu ndani kama mimi ni nani.
Eh? Vijana sasa hivi waovyo sana. Sijawahi kuona mbako wa mtu mmoja. Ila mtu anawezekana atakuwa ana pulling sana na nguvu sana mpaka mtoto analia kama hivi. Sasa shida yako ni moja. Una mambo mengi sana. Hivi unakumbuka kitendo chonifanyia mimi? Nakuuliza wewe, unakumbuka kitendo chonifanyia? Umenifanyia nini kama unakumbuka? Umenibia simu na hela. Ulijiona mjanja eh? Sasa umekutana na wajanja wenzio. Tena mmoja tu, afadhali ingekuwa wawili, mmoja tu, lakini anaonekana wewe mwanaume ana nguvu kweli kweli mpaka unalia hivyo. Amekuumiza mpaka unasema kuna waka moto. Ah, wewe mwanaume. Sasa basi cha kufanya natakiwa upitie huku. Mlango wangu wa mbele unajua? Pitia huku ili tuone maandishi tumfungulie kesi huyo mtu. Umeelewa mtoto mzuri? Ah, inuka basi. Jitahidi mtoto mzuri, inuka eh? Pole eh? Pole sana. Sasa huyu leo ameakanyaga. Nilijua tu atahangaika, hapa atakuja tu. Hapa ndo kwa mwenyekiti bwana. Kuna mwenyekiti na zaidi yangu mimi. Kafanywa baraka haja tena hapa hapa. Kajileta mwenyewe. Sasa leo kitendo tulichomfanyia, yaani afadhali huko alipobakwa. Mimi sina, mimi nambaka vile vile na habari ataipata leo. Tena nitavyomfanyia huyo kambaka na kamfanya kistaarabu, lakini mimi leo huyo atakoma. Yaani na hasira na simu yangu na hasira na hela yangu. Huyo atanikoma.
Niambie, niambie begi langu liko wapi? Nitakuua. Niambie.
Takwambia kiongozi, takwambia. Begi lako lipo. Begi lako lipo kiongozi.
Samahani. Nimetoka nyumbani kwenu lakini dada yako sijamkuta. Kwani yuko wapi?
Kwani wewe hauna taarifa?
Taarifa gani? Ningekuwa na taarifa mimi ningekuuliza.
Dharau hizo. Dharau zako zitakuponza.
Sasa dharau ninazo mimi au dharau anazo yeye?
Sasa binti, kwa kuwa nimesha saini, kila jambo litaenda sawa. Cha kufanya mimi hapa nitoke, niende nikamkamate huyo bwana sasa hivi.
Ila mwenyekiti, ulichonifanyia sio vizuri.
Wewe binti koma we.
Jambo gani la kufanyia mimi sio zuri? Hivyo kati yangu mimi na yule nani aliyokufanyia jambo sio zuri? Mimi nikufanyia kitaratibu tu, tumeingia ndani, tumefanya yetu, tumemaliza. Yule sasa sijui amekufanyia wapi, kama mapolini au majumba bovu, lakini mimi umeingia ndani kitandani. Wewe binti unazingua. Cha kufanya wewe nenda nyumbani kwanza. Wewe nenda, kuna kesi hiyo nakuja hela. Nenda, nenda, nenda. Nenda haraka. Ehe. Huyu bwana ndio alikuwa namtaka huyu.
Doze doze. Hem, subiri kidogo. Kuna jambo letu hapa la msingi sana wale wamemleta jamaa. Haya, ongea.
Ngoja nikwambie tu kweli bwana kiongozi. Huyu mwenyekiti unamwona mwenyekiti huyu? Huyu sio mwenyekiti, huyu mnafiki tu.
We, shika dabu yako. Unafiki wangu mimi nini?
Tena uniache niongee kabisa leo. Sikia kiongozi. Huyu mwenyekiti mwizi. Huyu mara ya mwisho ndio yeye nipokonya begi. Mimi sijaiba begi, huyu ndo mwizi. Hapa alipo ana kofia yangu, hapa alipo ana sendo zangu, huyu mwenyekiti huyu.
We bwana, usimsikilize huyu kijana. Huyu kijana mwizi sana. Huyu kijana wizi yeye, utapeli yeye, kuvuta bange yeye. Hivyo unavyoniona mimi nafanana na mambo anasema.
Sio kweli kabisa.
Eh? Mimi naweza kaa mwizi?
Sio kweli kabisa.
Hivi mimi nalinda hawa raia na mali zao. Alafu mimi tena nitoke niwaibie hawa.
Hapana kabisa mwenyekiti. Sikia wewe. Yaani unasubutu kabisa kumsingizia mwenyekiti. Ni mtu ambaye anawalinda nyinyi mtaani hapa. Hivi una kiti mamu wewe? Cha kufanya huyu tumchukue tuende naye polisi. Kuishi naye babu J.
Hilo ndo jambo.
Twende, twende, twende.
Sasa mbona tumekaa muda mrefu hapa na mimi nimemaliza kujiandaa muda sana?
Babe, kuna issue naisikilizia tu hapa. Muda sio mrefu tunaondoka.
Muda mpaka saa ngapi?
Muda sio mrefu. Halafu na haraka gani? Hatuendi guest. Tunaenda nyumbani kwangu mimi.
Wewe. Lakini pale si kuna wazazi wako.
Wale sio wazazi wangu, ila mbali nimewahifadhi tu. Pale ni kwangu mimi. Sio, unanielewa? Hebu nyanyuka kwanza tuondoke.
Dogo, unatakiwa makini sana. Watu wengine usiweke naye mazoea. Wewe unamjua yule? Mimi mwenyewe simjui, japo mwenyekiti. Na yule ni mtu wa kusikilizwa tu. Wewe ungekuwa huna haki, huna sheria. Angesikilizwa yeye tu. Lakini kujifanya unajua, unajifanya unavuta bange, unajifanya wewe msela, unajifanya wewe muuni, unajifanya wewe mwizi, unajifanya wewe kila kitu unacho wewe. Sasa basi, unachotakiwa hapo wewe uende. Mimi yule nitamalizana naye, nitajua begi lake nalipata vipi.
So kwa hiyo tunafanyaje sasa hapa?
Kuhusu nini tena?
Hivi basi ule mzigo basi wangu mimi niende zangu mtaani kauze sasa hizi. Sasa mimi naenda nyumbani sasa naenda kukaa chini tu na kufanya.
Na mimi naongea na wewe kijamaa kama kijana wangu, raia wangu, ili ujue kuishi na watu vizuri. Unakumbusha mambo ya mzigo tena. Ah, kumbe unaita uchizi eh?
Sasa
subiri bwana.
Sasa mwenyekiti shida nini
wewe? Tulia. Sasa kama kawaida yangu, maana mapepo yangu alitulia, afu
hiyo sasa mpaka
nimekwambia tulia. Vua, vua.
Ah, hey, mwenye
kamba mimi nasumbua. Ah, toka. Toka. Nimekwambia toka.
Baridi, tasomana tu mwenyekiti. Wako mbona ni juu hiyo?
Ani wewe unajifanyia muuni sana, unajua kuongea kuliko mimi. Hivi nyinyi vijana mjui kama mimi ndo mwenyekiti eh? Sasa mimi nitakunyosheni. Nyesi wa sela na nyesi waune. Mimi nitakunyosheni mwanzo mwisho. Na sio nyie tu, mpaka dada zenu kesi zao za ajabu ajabu kama kawaida yangu.
Oh yes. Ah! Ah! Oh my God. Oh, baby. Ah! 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 Oh! Ah!
Ivani. Vani. Halo.
Wewe vipi mjomba?
Ah ah. Hebu kwanza funga mlango ndo tuongee.
Semaje?
Hivi Ivani, kwa unashindwa kutumia akili wewe, eh?
Yaani mnajiachia humu ndani mtafikiri kama mko guest. Hapa ni guest hapa.
Ili swala hata shangaza nalijua. Yes, ametaka ligi, mimi namaliza. Hapa ndo kwanza picha linaanza. Hapa ni mwanzo tu. Alafu sikia. Wewe ni mwanaume. Kwa nini usiende chumbani kwako ukafanye kazi? Nenda naye kafanye kama mimi.
Kwa hiyo ni kidume sana, unajua kufanya kila kitu humu ndani, si ndio? Haina shida. Endelea mchezo wako, endelea.
Kama wewe mwanaume, fanya kama mimi.
Haina shida. Hivi siku hizi anavuta bangi mtoto huyu? Yaani anajiachia nafikiri kama yupo gesi, ni sauti mwa mwa mwa. Sasa ngoja. Wewe utakuwa sterling, mimi nitakuwa kubwa la maadui. Twende sasa. Twende kazi.
Sasa mume wangu kuna watoto.
Wewe toka nje basi.
Vipi?
Mjomba, unacholeta wewe ni ushindani. Mpaka majirani anapiga simu kwamba huko ndani kwako Ivan mtu anakufa au kumbe mnafanya mapenzi.
Nisikilize wewe. Nimekwambia hivi, wewe utabaki steering, mimi nitakuwa kubwa la maadui. Si umesema wewe kidume, unajiweza? Unaifanya fundi mapenzi eh? Kwamba wewe kwamba unajua kila kitu. Sasa ngoja nikuonyeshe mchezo. Tukae kimya, tuendelee na mchezo wetu.
Usisahau. Hapa ni kwangu. Nitakuonyesha. Wewe unashindana mimi nakupa kula. Nitakunyosha mshamba.
Unaifanya kidume eh? Mimi nakupiga uno na paka shume lile. Mwa mwa. Pumbavu wewe. Na bado sikilizia mlio huko. Shuba miti wewe.
Yaani mimi nashangaa kila siku malumbano hayaishi. Mara hili mara hili. Unayegombana naye umemlea wewe mwenyewe. Huone kama unajizalilisha? Yaani mume wangu mimi sipendi haya matatizo. Na hali ya kuwa nyinyi watoto wa kiume, hampaswi kugombana mara kwa mara. Mimi mbona naweza kujicontrol? Na nyinyi muache.
Wewe unafahamu kila kitu kuhusu huyu mpwa wako. Kwa naomba ukae kimya. Alafu tambua mimi sio mtoto wa kiume. Mimi ni mwanaume, ni kidume, shababi kabisa.
Ni kweli mume wangu shababi. Maana mpaka kutema mate sio kitu rahisi. Hongera mume wangu kwa udume. Ila tu mimi nilikuwa naona udume wako ni bora tu ungeenda kutafuta eneo huko kajenga na sisi tukawa na mji wetu. Tunakuwa watumwa kila siku tunasukuma sukuma. Jitafute na wewe una kwako jamani. Mwingine ana haki.
Naomba ukae kimya tafadhali. Usitake kushika mwili wako. Nitashika sasa hivi mwili wako, unaifahamu vizuri.
Sio hivyo, kwani naongea uongo? Mimi naongea ukweli. Mwenzangu jitafute tu. Muda mwingine ana haki mwenzangu. Ukaa hapa kila siku kila siku tunasukuma tunafanya hivi milio kila kitu. Afu tumeng'ang'ania tu, afu unasema mimi mwanaume. Mwanaume kweli wewe? Mimi kama unataka kunipiga wewe nipige, lakini mimi naongea.
Sasa wewe ongea, wewe ukimaliza utaniambia. Sasa haya ndio ambayo unayataka. Endelea kuangalia upumbavu wao. Endelea.
Babe, mimi naomba nikuache hapa.
Sawa. Vipi kuhusu mzigo niliokuomba?
Oh, nitakusahau. Shika. Shika naye.
Baby, ndo nini hiki?
Si hela hiyo.
Tumekubaliana 20,000. Wewe unanipa 100. Inaingiliana kweli?
Kwenye 20,000 ukitoa 100 inabaki shilingi ngapi?
19,900.
Basi nakuletea.
Kwa hiyo haya ndo makubaliano yetu, si ndio?
Hiyo nimekupa tu kanunue bigiji. Ili mdomo wako unukie, ili utakapofika unapoenda wasijue kwamba umetoka kwa mwanaume. Kama hutaki lete niondoke nayo. Maana mimi naye hatujaandikishana kokote.
Sasa ukapitia huku ukapitia huku. Na ningemkamata leo na nilipokuwa na ugwadu kichupa kimejaa. Ah! Dugu tu. Siku ile mpaka nilienjoy, yani kitu nimekikuta.